Going straight into our second topic, to talk about the sleeping disorders and styles, kama zina affect lifestyle zetu, eh? Unajua, kwanza watu wa kung'orota na kuwekelea watu miguu wakilala, eh? Hey, hao ndo watu wanataka kumilika toto. So let me ask you, do you like personally, do you snore?
No, I don't.
Unajua aje? Unajua aje?
I know I don't. But my husband does. Yeah. So saa zile ameanza na lazima umshtue kidogo ndio aache.
I read a document somewhere sometimes last year, but I was told that snoring is a result of a bad position while asleep. So sometimes I do, sometimes I don't snore.
Maybe for the guys, would you date a girl who snores?
I never. I never.
How would you
No, you won't know.
I will know because you'll find that there's a time whereby unapata amelala kabla hujalala, si ndio?
You'll meet the lady on a daylight. In a daylight, yeah.
Akianza kusnore, it's so irritating.
Kwanza ana snore na base. Hata wewe unaweza ungeshinda ni mwizi amekuja ama
No, snoring, it is very irritating. As somebody so close to you, you are tired, you want to sleep, somebody snoring, it's not good.
Naweza mdate. Juu mi sijui kesho kutaendaje. Unajua tulikutana kaa mchana hivi, si ndio?
No, unaweza meet tu as soon as umejiintroduce. Mimi ni JB, wewe ni nani? Okay, hebu lala kwanza. Anything. Yeah. You have to be prepared.
You can't force a person to sleep.
You have to be prepared.
I had a cousin nilikuwa nalala na yeye. Alikuwa yani anakuwekelea miguu mpaka kwa kichwa, mikono, mara amekulalia. Yani alikuwa na style zingine funny funny, very funny.
All right, sawa sawa. By the way, depending na vile unalala, it can affect your life. Serious. Watch this, JBTV.
Wewe, eh? Hebu kuja hapa kwanza. Unafikiria ni kazi tumekosa tukue tunafanya hapa kazi kila siku, eh? Eh? Unafikiria sisi ni kama wale watu wa kampo, si ndio? Eh? Ile pesa unanipatia hata haiwezi kununua magoka.
Hebu acha nikupigie baadaye kidogo.
Mtoto amekataa kwenda shule. Walimu ndio wame strike. Eh? Chukua kila siku kitonga hujafanya. Kitonga rudi, kitonga fanya siana wewe chukua usikie yule tunasikianga. Eh? Usinicheze, unachezea command.
Bora unatupa hii slasha chini.
Na boss. Kwani leo umeamua kunisaidia kazi?
Ati nakusaidia. Nikuandike kazi, nikulipe mshahara na nikusaidie. Uko na bahati gani? Ama umeanza ile mambo yako kulalala tena kazini? Eh?
Boss, boss.
Story of my life. Hiyo ndo mtu anapotezanga kazi. But tukiendelea na mada.
Another behavior ile mbaya sana, ile very bad, sababu mnalala na mwanaume. So do wakati ako usingizi, kuna ile emotions sana feel kama ako na mwanamke.
Ana confuse.
He just acts, yeah, just acts like hiyo ndio mbaya.
That's very dangerous. In fact, it's illegal. You should report such cases. Hey, hey, hey. Ndani yako na experience. Unalala na mtu anaongea.
Kuongea. Not only kuongea, but there are those wanaamka kabisa. Anaamka hata anafungua mlango anaenda nje.
Yeah, open and maybe they are thieves there.
Yeah, there is yeah.
Akiota.
Wait, wait, wait.
Akiota.
So inamaanisha hata labda kuna wengine hapa wamelala. Hebu gusa the person next to you, tunaweza fanya show na mtu amelala.
Anaongea tu amelala.
Eh.
Anaongea mpaka anafungua mlango, hata you can communicate
Anaamka anafungua mlango,
Anatoka anaenda.
but he's asleep. Mna communicate naye na ako asleep.
Afanye vitu zake tena arudi alale.
Wakati amegusa mahali hivi anastukia.
Nilisikia tu kuongea usiku wangu inaletwa na malaria.
Na?
Malaria.
Oh.
Hiyo sasa ndio inaleta.
Ukiwa na malaria unaongea sana.
Nilisikia mtu akiwa malaria huwa anaongea. Akiongea lazima ujue hapo ni malaria.
I think hiyo ya kuongea usiku it's for the kids mostly. Watu wakubwa it's not a common problem. Actually nikiwa mdogo nilikuwa na hiyo shida. I used to be told every morning ulikuwa unasema, ulikuwa unasema, but currently iliisha.
Are you sure?
I'm very sure.
Confirm, by the way, you never know.
Behavior ingine tena wakati mnalala, ile mtu for example mnalala na dem. Dem anapenduka karibu mara 100 mpaka yani una feel kabisa you are not comfortable. Anapinduka after 1 minute ameangalia pande ile, 1 minute pande ile.
Alafu anajikoil hivi, ana blanketi kama kasausage roll.
Anajikunja, wewe umelala straight, amejikunja, amekaa kama si.
Mi najua another cousin of mine, yeye akiwa amelala anauanga ma mosquito. Na amelala.
Anaziona. Na anaziona.
Yeah. Yeah.
Anaziona aje?
Hata amki. Hapa unajua anavadu anaivuta, anaitafuta, anaitupa.
Anasikia du.
Hata hatutumiangi net by their own family. Serious. Hatutumiangi net. But what causes some of these things? Ni
Kuchoka, kukunywa, ulevi.
Yeah, being overworked.
Ulevi. Sana sana ulevi.
Ulevi.
Ulevi wanalala kabisa.
Ulevi huleta kung'orota hiyo.
Ai, ulevi.
Being overworked, that could be a main reason, a main cause of a disorder in sleep. And at times for the married, stress.
Mi naona ingine ni natural.
You're just born a snoring person.
Unazaliwa ukiwa snoring. Because
Unajua vile mtoto akizaliwa badala ya kulia ana snore. That's how you know huyu.
Ni natural, unapata mwingine ana snore wakati from since akiwa childhood mpaka kuwa mtu mzima mpaka saa hii current unapata ana snore.
Unaweza tell someone's character by how they sleep or what they do when they sleep.
Naweza juu if I'm not like that. Unajua even sometimes you get scared. Nashindwa, hai, huyu anafanya nini? Unaweza shindwa hata kaa kuna mashetani. In fact, okay, my boyfriend alikuwa na hizo funny funny things. Kaa tumelala nasikia mkono.
Which funny things? Yeah. Labda alikuwa anaua kama mosquito, maybe ni kama cousin yangu.
No, pombe akikunywa, in fact, akikunywa nasikia mkono ananichapa, nasikia hiyo that's no. Nikamuuliza, we kwani we ni uko na mashetani ama ni nini? Sasa mpaka nilikuwa naona kwani ako na mashetani. Then kaa hajakunywa ako it's very okay, but kaa amekunywa, ai,
So unaweza pata mtu kama hiyo ni violent.
napata hizo funny things.
Pata mtu anarusha mangumi usiku, ni mtu unaweza kuwa ni mtu wa vita vita sana sana.
Yeah. Kuna remedies, kuna watu kama unaweza wasaidia.
There are some herbs and some medicinal which is provided by some of these practitioners, which when you take, at least it's na cool your mind, unakuta pia umelala. And in most cases unakuta yule mtu halali ni yule mtu anafikiria sana.
Just do the best you can to be healthy.
But for medicine, no.
Kama gani what
Exercise, keep your mind free.
When I was in high school, somebody who snores walikuwa wanamwekea chumvi kwa mdomo.
What?
So chumvi, salt.
Oh.
So mtu anakaa mpaka anasikia taste ya chumvi, anaamka. So ilifika wakati there was nobody who was snoring.
Hata mimi ningeogopa wewe kukula chumvi.
So I think ni kitu ina, I think it's something psychological.
Kaa ni pombe, mtu anafaa kuachana nayo kwa sababu kaa hiyo ndio inaleta,
Kabisa.
Reduce.
kaa inaleta. Yeah.
Kuna kuacha na kureduce.
Anafaa kureduce. Mtu huyo akiwa mdogo ananyonya kidole. But hiyo kitu hutemiwa inapakwa kitu kali. So akiweka tu kwa mdomo asikie ni kali, it goes on ikiisha. So kusnore pia unaweza tame.
Yeah.
Unamfanyia kitu anasikia uchungu akisnore. So every time you're thinking of snoring unaona hapana.
Watu wa kusnore mko mashakani. Huyu amesema mwekewe pilipili, mwingine chumvi, mwingine anachapwa, wengine wanaombewa loliondo. But it's okay. All of you, we appreciate you, celebrate you. And it's a wrap for us today. Unaweza kuja on our social networks. Facebook ni Matatu Sema Kitu and Twitter is Matatu Kenya. Tell us how you snore, by the way. Naweza kusaidia. But you need to understand these people. Mtu mwenye anakuwekelea mguu ukiwa umelala, that's an athlete. I mean, support that person. Huyo ni mtu atakimbia win gold medals, by the way. Yeah, wacheni kuwekea chumvi. But see you tomorrow. Take care of yourselves and one another.